150 wametuma nyaraka za kuondoka Mandera, huku viongozi katika kaunti hiyo wakifanya mkutano mahususi kujadili mwafaka wa kuhakikisha usalama. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed yupo katika kaunti ya Mandera na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika mpaka wa Kenya na Somalia, ukaguzi wa yeyote anayeingia hapa unaendelea, huku maafisa wa usalama wakionekana kushika doria katika kaunti ya Mandera. Ni eneo lililoshuhudia upeo wa mashambulizi katika siku zilizopita. Ni mpaka ambao wakazi wanasema ndio umekuwa kitovu cha mapigano haya, mapigano ambao wakazi sasa wanasema wanataka suluhu ya kudumu. Na hii leo washikadau katika sekta ya usalama pamoja na viongozi katika eneo hili la Mandera wamekutana kutafuta suluhu. Viongozi mbalimbali wenye asili ya hapa wamewasili mapema leo na kuelekea kwenye mkutano wa usalama uliohusisha washikadau kutoka pande zote, ima wale wa usalama na hata viongozi wa kidini.
As of yesterday, because of what has happened, we've lost nearly 50 medical personnel. As a result of that, as of yesterday, 20 health centers have been closed and no longer functional due to shortage of personnel.
Lakini licha ya changamoto zinazojiri, viongozi hao wana matumaini kuwa hali hiyo itabadilika.
Mandera is where it is, will remain at the same close proximity to Somalia. Unfortunately, we cannot shift Mandera from where it is to anywhere else. So we just have to make sure that we adapt to the circumstances that is within our environment by making sure that we're able to deal with this.
In fact, even yesterday, there was one of the three people who were working in the quarry and who survived that night, including one Mr. Tabu Mujib, who came to my office even yesterday in Nairobi. And they expressed their willingness to come back to Mandera, and they wanted to discuss what security arrangements can be made for them. And I think this is what we discussed today with the security team, and security team expecting their numbers to be boosted, the more equipment, more facilities.
Ni kaunti ambayo imeonekana kuzama katika lindi la matatizo. Sasa kauli mbiu wanaotoa ni umoja wa wakazi ili kubadili taswira ya vurugu na mauaji. Hussein Mohamed, KTN Leo, Mandera.